Hospitali ya Mbagathi. Tumepewa fursa ya kipekee kuingia katika wodi zilizotengewa wagonjwa wa COVID-19. Pindi tu mtu anaposhukiwa kuwa na virusi vya corona, kwanza huletwa hapa, na iwapo atathibitishwa kuwa na virusi hivyo anapelekwa moja kwa moja hadi katika wodi iliyotengwa. Ndani ya wodi hii tulishuhudia jinsi wahudumu wa afya wanajiandaa ili kujikinga wanapowahudumia wagonjwa wa COVID-19. Ni maandalizi yenye umakini mkubwa. Kwanza, makosa yoyote yanaweza kusababisha maambukizi miongoni mwa hawa wahudumu wa afya.
It is important that therefore the healthcare workers are protected, that they know how to protect themselves, they know how to use the PPE and to use it rationally as well in terms of the masks, the coveralls, which is the right time to use what.
Na ili kuelewa zaidi hatari inayowakodolea macho wale walio katika mstari wa mbele katika vita hivi, tulifika katika hospitali ya Kenyatta na kupewa fursa ya kuingia katika wodi zilizotengwa maarufu IDU. Daktari Samuel Njenga anayeongoza operesheni zote hapa akituruhusu kuingia ndani, lakini kwa masharti. Na huku hospitali ya Mbagathi ikiwashughulikia wagonjwa wengi wa COVID-19, hospitali ya Kenyatta inahusika na wahudumu wa afya ambao wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo.
Is not for doctors. We are quarantining anybody, all healthcare workers who have been in contact. Not necessarily they are positive.
Katika wodi hii tunakutana na Stephen Hagai, mhudumu wa afya anayefanya kazi ya kusafisha. Hagai alipata virusi vya corona akiwa katika shughuli zake za kawaida katika hospitali ya Mbagathi. Na baada ya kuvalia mavazi maalum ya kujikinga, tunaruhusiwa kuzungumza naye huku mpiga picha wetu Nelson akirekodi kutoka nje. Kisa cha Hagai kinaonyesha taswira kamili ya yale yanayowakumba wahudumu wa afya ambao wanafanya kila wawezalo kukabiliana na janga hili. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, zaidi ya wahudumu wa afya 200,000 kutoka mataifa 54 waliripotiwa kuwa na virusi hivyo kufikia Aprili tarehe 8. Na huku zaidi ya wahudumu 50 wa afya nchini Kenya wakiwa wametengwa, serikali inapaswa kufanya kila iwezalo tena kwa haraka ili kuziba mianya yoyote iliyoko. Serikali ina mipango ya kuwaajiri wahudumu wa afya 8,000 watakaosaidia kukabiliana na janga la corona, janga ambalo limeathiri pakubwa sekta ya afya hata katika mataifa yaliyo na uwezo mkubwa kiuchumi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.